E bwana, kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch hana bwana eh?
Kwa sasa hivi inavyoonekana
Yupo single bwana, japokuwa watu bwana wanazusha wakiona tu Tanasha amekumbatiana hata na rafiki yake, huyo tayari huyo tayari.
ndio mtu wake.
Yani sasa hivi Tanasha labda tu kama alikuwa hajui, basi ndo tunamsanua kwamba yupo kwenye target, anafuatiliwa sana kwa kila kitu ambacho anakifanya.
Yeah, sana. Kwa kila kitu yeye mwenyewe anafahamu. Yeye mwenyewe anafahamu
So akiongea kitu kidogo tu akajichanganya, ni kesi ya jinai.
kesi tayari.
Akijichanganya tu akaonekana yuko na mtu ambaye design kama mazoea amezidi from nowhere, basi ajue kabisa kwamba lazima watamsema.
Kweli.
Ndio maana hata unaona pale alipokuwa na Jamal Gaddafi karibu sana, hadi walikuja kujitetea wote.
Yeah, alionekana ikafikia hadi pointi huku waandishi wa habari wa Tanzania wakampigia Jamal. Jamal akabidi ajielezee na akajielezea, na baadaye tena Tanasha mwenyewe akafanya interview na akafunguka kwamba isee bana, yule mimi ni rafiki yangu na namheshimu, yeye ana mume wake na mimi na ana watoto wazuri na mimi na mambo yangu, yani ni mshikaji wangu, tuna timu moja, tuna one goal, yani wana lengo moja.
Tanasha naye akafanyiwa interview kule kule Kenya.
Umeona?
Anasema hata mke wake anamjua, wanajuana, wanaheshimiana.
Yeah.
Sema tu ule ukari, unajua au wenzetu kidogo ambao namuona Jamali pia ni mjanja mjanja, Tanasha Donna Oketch naye kaishi sana nje.
Yeah, Jamal wameishi nje.
So kuwa karibu nini, unajua ya, unajua Tanasha pia yale mavazi yake, so unajua tena unakuta amepiga kakimini fulani hivi, mtu akiona hivyo alafu wako wawili eti wamesogeleana kabisa.
Noma sana. Yeah, kweli. Sasa mtu akiona hivyo, unajua Watanzania. Yani Watanzania sisi tulivyo, sisi Watanzania kikweli, yani sisi basi tuna hivi, Mungu anazidi kusaidia, tunazidi kuelimika, tunatoka gizani.
Nyie.
Tulio wengi kiukweli, yani ukimwona tu mwanamke kavaa kinguo kifupi yupo na mwanaume, mtu wake huyo, unaona? Huyo ni mshikaji wake. Ai, yani nani ushaona mtu anaweza kukaa mtu na rafiki yake anakaa mapaja yako nje? Unajua Tanzania tulivyo. Yani ni wabishi kwanza, afu tuna ujuaji ambao hauna thamani. Kwa wenzetu kule wazungu nomo sana. Nishawahi kutolea mfano siku moja.
Watu wanaenda mpaka swimming pool, anabaki amevaa nguo ya ndani tu chupi.
Anaenda ya, unaona. Nishawahi kutolea mfano siku moja Neymar Jr, mchezaji wa mpira huyu, alikuwa amemlalia mamake juu. Watanzania comment zilikuwa pale ajabu sana, walikuwa wanamlalamikia jamaa, wanamtukana, yani kwamba wewe mtu gani wa ajabu unamlaliaje mamako?
Tukana.
Unaona? Lakini kwa wenzetu kwa ni kawaida sana. Yani japokuwa yani unaona kama ameenda kinyume kima utamaduni wa Kitanzania, ila sio utamaduni wao. Yani sisi tunasema ah, jamaa anakosea, ameenda kinyume bana. Kiutamaduni wetu kaenda kinyume, lakini kwao kule ni kawaida sana. Ndio maana unajikuta mtu anaenda kuogelea, wapo swimming. Unaona Zari mara ngapi Zari ana post mapicha kwa yupo swimming na watoto wake hapo wamekaa pembeni.
Na hata kuna ile pia picha ilikuwa ni video, ni picha ambayo ilisambaga sana na ilikuwaga ni Zari pamoja na shemeji yake.
Yeah.
Sasa Zari akaonekana amepiga picha na yule jamaa wako kwenye swimming pool, unaona?
Yeah.
Sasa baada ya Mondi kuzidaka zile picha, akapaniki kwamba bwana, yani Zari mimi yuko na mimi alafu bado anaenda kufanya upuzi kama huu, wanaingia swimming pool na mwanaume kabisa sijui nini.
Yeah. Unaona?
So akawa ameposti kwenye Instagram alafu akaandika kwamba ndio maana nawachezaga na kuwaacha.
Kuacha ya kweli, alipanic sana jamaa.
Unaona? Hata Zari alikuja pia kuiongelea, akawa hadi analia anasema mimi yule shemeji yangu sijui nini na aliyetupiga ni mke wake, kwani mtoto wa Tandale anaelewa sasa.
Umeona? Sasa yani Mtanzania sio yani Mtanzania tu.
Mtoto wa Tandale haelewi.
Yani kwanza Mtanzania, yani kwanza anakuja mshikaji, anakuja mshikaji.
Shemeji yako kivipi? Unajua shemeji pia anakulaga wale.
Yani unaona? Anakuja mshikaji anakwambia I say. Anasikitika, anakuletea taarifa hizo. Ah, mwanangu huyu mwanamke wako amezidi mwanangu. Yaani ameamua kutuonyeshia live kabisa. Mwanamke anapiga picha kwa anaogelea na mshikaji, unaona? Kwa hiyo Mondi baada ya kuona hivyo alikuwa anaandikaga wimbo, akatupa daftari chini pale, akapaniki, akaanza akisema na akaandika.
Kwa hiyo umeshajua tayari alikuwa anaandika wimbo.
Alikuwa anaandika wimbo, alikuwa anasikia, alikuwa Mondi waga ni kazi yake ni kupiga tu yani studio na kucheza game.
Kwa moja kwa moja umejua hiyo taarifa ilimkuta yuko studio.
Mkuta kwa studio akasema yani ndio maana mimi na akachukua simu, leta simu yangu, leta simu. Angalia akaandika, unaona. Kwa bana, kwa wenzetu bana ni kawaida sana. Kwa hiyo Zari kaishi kizunguzungu kidogo na Tanasha the same. Na labda Tanasha si issue ya mahusiano, labda kwa hawa watu wanaomsumbua DM.
Asivi ya labda kwa sababu alisema kwamba yeye bwana anasumbuliwa sana na watu kutoka kama Nigeria, akasema watu kutoka USA, watu kutoka Kenya, Tanzania kama kawaida, watu wengi wakubwa.
Kenya penyewe wanamsumbua.
Anadai yani kama angekuwa ni mtu wa kujirahisisha tayari angekuwa na mwanaume, unaona, angekuwa tayari kwenye mahusiano, kwa sababu kuna watu wengi mastaa wanamfuata Tanasha Donna Oketch, lakini sometimes pia aga ni kuongea tu.
Nilikuwa kwenye uhusiano tayari.
Unajua mwanamke ukisema bwana mimi sitongozwagi, unaonekana una gundu.
Unajua mwanamke kwanza unaonekana una gundu la hatari, uende kwa mganga.
Sasa unajua hata ndio maana hata madada zetu unaweza kumsimamisha dada vipi? Nasema poa, mambo fresh. Unamuongelesha tu hivi, oh dada mimi nimekuelewa hivi na hivi, akwambia mimi hapana, mimi na mtu wangu. Kumbe maskini hana, yani hapo
Anataka akupime.
Akupime, kumbe Sisi jamani mbadilike.
Kumbe naona naamini.
Kwa hiyo sisi ukiniambia kwamba mimi una mtu, mimi nikiondoka tena kwanza uniambia sasa mbona ulikata tamaa sasa kuniambia mimi uniambia una mtu. Mimi nataka kukubali pale.
Shida nilikuwa nakutania.
Wao wanajisi kwamba nikimkubali haraka haraka ataonekana mdhaifu.
Ataniona mimi Malaya nini.
Hapana, sisi tunataka mtu anayekubali haraka haraka kwa sababu ukituchelewesha sisi tunakata tamaa. Tuna mambo mengi, muda wenyewe uko wapi huu muda wenyewe, yani mambo mengi.
So Tanasha Donna Oketch bwana, yeye anasema kwamba wanaume ambao wanamsumbua kwa sasa hivi ni wale tu wa DM na nini, lakini hana time nao kwa sababu sasa hivi anadai kwamba yeye anataka focus sana kwenye mziki, lakini vile vile anataka focus sana kwenye kulea mtoto wake.
Hana time.
Mtoto bado ni mchanga bwana.
Yeah, sana.
Kusema eti apate mwanaume sijui nini, sidhani. Unaona, sidhani kabisa.
Lakini mimi naamini kwamba si hawezi, yule mwanamke bado mdogo, unaona, hawezi akakaa bila mwanaume kwa muda mrefu.
Kweli. Hawezi sawa kweli.
Hawezi akakaa bila mwanaume. Kwa lazima itafikia point ahitaji mwanaume awe naye. Yaani mimi naamini mwaka hata kama atajitahidi sana mwaka uishe, hawezi kufika hata sidhani hata kama utaisha.
Unaisha.
Bila kujua labda yule mtoto unajua sometimes
Unaisha, usipoisha labda arudiane na Mondi.
Wanasema kwamba ukitembea na mwanaume ukiwa mtoto wako bado ananyonya, anaweza kawa anaugua, si unambemea si vitu kama vile.
Anaugua ugua.
Kibongo bongo, lakini sasa sijajua si waga ni kweli. Tunajua Watanzania unajua bana tuna mambo ya ajabu.
Huko imani.
Mara mtoto kalilia jina, sasa analia jina gani? Unajua zile ushawahi kusikia zile? Mtoto atakuwa analilia jina gani? Yeye mtoto, yani unajua Watanzania sisi ni mambo ya ajabu. Mtoto alikuwa analilia jina la nini? Mtoto bado mdogo analia jina gani?
Hii aga hivyo mwanangu.
Yani mimi waga siamini. Mbona wazungu na hivi kweli na wazungu wale wana hizo tabia hizo?
Asijui.
Hiyo mimi nakwambia huwa hazipo hizo yani. Kwamba
Sasa ingekuwa ni hivyo, mbona kuna watu ambao wanaenda kupandikiza au anaenda kumwambia mtu labda tuzee kwa mkataba anazaa alafu anamaliza anaondoka.
Sasa ungekuwa analia mtoto jina.
So angekuwa analia majina alafu jamaa akashachapa bwendo na kwa
Alafu anatafutwa. Kuna mama huko kipindi makandarasi wanatengeneza mabarabara wa China wamebebeshwa mimba kule mikoani na washagaza wa China kule.
Wingi, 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 wingi.
Ukienda kule mtaani ukuta Mchina anaongea Kisukuma, Mchina anaongea Kijita, si anaongea Kikelewe, Mchina Akasema, hey, vipi tena huyu?
Unashangaa.
Mbona Mchina hapo anaongea Kisukuma? Unashangaa, ndio hivyo bana, huyu babake aliendaga China alikuwa ni mtengeneza mabarabara hapa.
Hata kama angekuwa analia majina, wengine waliachwa na mimba, wengine waliachwa tutoto tudogo.
Waliachwa na mimba.
Sasa angekuwa analia majina singekuwa ni balaa.
Ilikuwa ni hatari sana. Kwa Tanasha bana bado ni mrembo wetu, tunampenda, unaona?
Na mahusiano yake sasa hivi ndio hivyo bwana, yako private. Na hataki kabisa, si kwamba yako private kwamba ana bwana, no. Ni kwamba hataki mwanaume kabisa.
Yuko busy na kulea mtoto wake.
Unaona? Ya, hata kama naye basi ndio hivyo private. Ni siri yake mwenyewe. Unajua kama mwanamke unakuwa na hisia. Kwa kama una hisia maana yake unatafuta mtu wako mmoja wa kukutuliza, unakuwa unatoka saa 8 za saa 6 za usiku, saa 12 umesharudi.
Umesharudi nyumbani.
Ili kamera zisikumilike. Kwamba bwana Tanasha jana tulimuona kwenye lodge fulani, tulimuona bwana tajiri fulani.
Na sio, yani sio kamera, simu siku hizi ni hatari. Simu ni mpira wa moto, bora hata kamera.
Ukiwa na simu tu ni balaa, au sio? Bwana, vile vile Tanasha Donna Oketch bwana leo ameweza kutusanua baadhi ya mistari kwenye wimbo wake mpya.
Kutusanua. Kweli.
Unajua anasema kwamba tunaendana mpaka tuanza kufanana.
Yeah.
Anasema kwamba oh baby sijui baby love,
Nakupenda baby boy. Oh, baby boy. I love baby boy. Nahisi hiyo itakuwa ni bonge la ngoma lake ambayo siku nyingi ameshawaahidi wa mashabiki zake.
Hardcore.
Na watu kweli wamekaa muda mrefu wanaisubiria. Hasa sijaelewa kwa sababu siku ile anafanywa interview alisema kwamba ana ngoma inatoka na nani soon. Inatoka sasa sijaelewa itakuwa hiyo.
Na ndio collab ya kwanza ambayo amesema ataanza kuitoa.
Ataanza nayo. Sasa sijaelewa
Ya, ngoja tuwasomee hapa mistari. Anasema kwamba ndo maana tunaendana hadi sura twafanana. Oh baby boy. Sasa hii sijui ndio itakuwa ngoma yake na Nandy.
Itakuwa ni ngoma yake na Nandy. Sasa Nandy ataweza kweli? Labda Nandy ataimba kitikio alafu yeye anatembea tu na
Kweli hadi kwa unaweza pia ukaenda kusoma kina Nicki Minaj wale, wakina Beyonce wanachanganyaga, wakina Rihanna wanachanganya.
Okay. Yeah.
So ni kitu cha kawaida.
Okay.
Tanasha si kwamba eti labda ndo hip hop kali kitu pichi pichi, no.
Zile ngumu kama Fid Q hata uelewi neno.
Hamna.
Wimbo mzima unakaa wiki nzima unausikiliza alafu uelewi anamaanisha nini.
Hapana.
Anaitwa Fid Q.
Hapana.
Ngosha mwenyewe.
Yani ni nyimbo tu za kawaida.
Hata hivyo nimeangalia ile video yake ambayo aliimba hiyo radio, wimbo unaitwa Radio wa Tanasha, ameimba ngoma fulani hivi iko fresh. Ni hip, yani sio ile nini, ni hardcore anayoita yeye. Kaimba fresh, sio kama ni Sio ngumu kwamba eti ile za ukaza, hapana.
Hiyo radio, yeah, of course, yeah.
Ni ngoma fulani Iko fresh, yani ni nzuri.
Yeah.